Mungu sisi ndio wenyewe katika Qurani tukufu amesema hivi, inatakiwa tusimamishe, tujenge undugu.
Mm. Mm.
Yani cha kwanza amesema undugu na ujamaa. Kuna watu wanasema wao ni wajamaa, wamefanya kitu kimoja tu.
Mm.
Mungu ameagiza undugu na ujamaa, na undugu na ujamaa upo Afrika. Zunguka vijijini Tanzania utaona, utawajua jamaa wepi, watu wanashirikiana.
Eh, yaani kama ni undugu hapo umenena vizuri, kama ni mambo ya ujamaa na undugu yako vijijini.
Yani nikwambie kitu
Yaani kwa sababu huku tuliko siku mjini huku wengi tumeshaharibikiwa kama walivyoharibikiwa wa Marekani. Sasa undugu na ujamaa bado unafanya kazi kubwa sana vijijini, na hii mbinu ni mbinu ambayo aliiacha Julius Kambarage Nyerere. Ambaye naye Julius Kambarage Nyerere mifumo hii alikuja akaichukua kutoka kwa wazee wetu wa zamani ambao waliishi kindugu na kijamaa zaidi. Ndio.
kabisa.
Mm.
Kwa hiyo ninashukuru, huo ndio msingi, kwa sababu tukisimamia hivyo sisi tukawa ndugu na wajamaa, yaani sisi ni ndugu na wajamaa, ina maana binadamu ni ndugu pia na jamaa.
Mm. Mm. Mm.
Binadamu sisi ni ndugu na jamaa.
Ndio.
Tukisimama tukasimamisha hicho, tukisimamisha hicho tutafanikiwa.
Mm. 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 Mm.
Lakini maswali makubwa katikati ya mambo haya yote yanatokea haya.
Mm.
Je, mimi na wewe na mwingine kama mimi ambaye hatuna fursa tunafanyaje?
Mm. Mm. Mm.
Nimesema cha kwanza tuzidishe maombi, tuombe sana.
Ndio. Mm.
Inawezekana katika sisi kuna mmoja atainuka, atainuliwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Mm. Ndio.
Yule atakayeinuka awajue watu wa kuweza kushikana nao, kwa sababu huu mfumo lazima mfumo uwe mpya,
Mm.
mfumo lazima uwe mwingine wa watu sahihi, kila mmoja afanye alichoagizwa na Mungu kuja kukifanya.
Mm. Mm. Mm.
Taaluma yetu kuanzia shuleni, watu wakae kuangalia nani amebarikiwa nini, akae wapi, aendelezwe wapi, sio kutengeneza wasomi ambao ukiwaacha wanamaliza chuo, ukiwaacha hawezi kujitegemea, hana mfumo wa kuweza kujitegemea, kujilisha, hana.
Mm. Mm.
Ni mtu tu umemtengeneza amemaliza vyote hivyo, lakini hana kwa kwenda. Ni mtu ambaye yani lazima tuwe na mfumo ambao ni wa kijamaa, undugu kwa kujitegemea,
Mm. Mm.
mfumo wa kujitegemea kwamba kila mmoja aamini kwamba yeye mwenyewe anasimama, lakini kila mmoja aone bila mwenzake kuna kitu hakifanikiwi.
Unamaanisha kwamba kama ule mfumo ambao walitumia wazee wetu ya kwamba nipo kwa sababu wewe upo, mimi na wewe tupo kwa sababu walikuwepo watu hapo mwanzo ambao walituandalia mazingira mazuri, ndio tukafika sisi hapa tulipo.
Asante. Amina. Yes.
Ndio maana nasema kwamba zote hii ni nadharia na nukuu chache ambazo wazee wetu walituachia ya kwamba ninapokuona wewe ninajiona mimi, na wewe unaponiona mimi umejiona wewe.
Amina.
Kwa hivyo lazima tuwe na uwezo wa kuishi vizuri kijamaa, tuweze kujaaminiana vizuri katika mema. Umeona? Kwa hiyo umenikumbusha jambo ambalo wakati mwingine hata Minister Louis Farrakhan yule wa Nation of Islam kule Marekani aliwahi kusema kwamba unatakiwa uwe na aibu kwamba unapotaka kumfanyia mwenzako jambo baya, muangalie kwamba yeye, muangalie. Unapomwangalia mwenzako ufahamu wa kwamba yule mwenzako ni picha yako wewe, yani vile alivyo yeye ni picha yako wewe. Umeona?
Ni kweli
Ili wakati mwingine uogope ama tuogope kufanyiana mambo ya ajabu, mambo ya ovyo, sababu tupo kwa sababu nipo kwa sababu wewe upo, tunategemeana.
ya ajabu. Sawa sawa
Lakini mimi na wewe tupo kwa sababu kuna watu walikuwepo ambao wakafanya mambo, mimi na wewe tukawepo leo hii.
kabisa.
Sasa nikupe kidogo taarifa nyingine ya mwisho mwisho kidogo.
Naam.
Marekani na Umoja wa Ulaya kwa ujumla wamekuwa wakiandaa makamanda mbalimbali kwa ajili ya kwenda vitani nchini Ukraine.
Ndio.
Lakini mbali na kwamba mafunzo yamekuwa yakifanyika kwa miaka yote hiyo tangu vita vimeanza.
Ndio.
So moja ya kauli ambayo ameizungumza mmoja wa maafisa nadhani wa zamani wa Marekani kama sikosei, ama sio barani Ulaya,
Ndio.
mmoja alisema wazi ya kwamba Umoja wa Ulaya na Marekani wamekuwa wakijiandaa na vita dhidi ya Urusi kwa kipindi cha miaka 14. Kwamba tangu mwaka 2008, ni wazi huyu jamaa anaitwa nani? Ngoja nimwangalie. Huyu hapa. Anaitwa Admiral.
Yeah.
Alikiri, tumekuwa tukijiandaa kwa vita na Urusi tangu mwaka 2008. Mkuu wa kamati ya kijeshi ya NATO, Admiral wa Uholanzi Rob Bauer, alikiri kwamba nchi za muungano wa Umoja wa Ulaya ulishajiandaa kukabiliana na Urusi miaka 14 iliyopita tangu mwaka 2008.
Ndio.
Umeelewa hapo?
Hatari
Ehe, sasa kumbe mambo yote yanayofanyika haya ni mambo ambayo watu wamekuwa washajiandaa muda mrefu sana. Muda mrefu sana kukabiliana na Urusi kwa kipindi kirefu sana. Urusi wasingekuwa ni watu watiifu, wasingekuwa ni watu wazalendo, wasingekuwa ni watu ambao wako na Mungu, kwa sababu tunavyozungumza taifa ambalo halienendi katika misingi ya kimungu linaanguka mapema sana.
sana sana.
Mapema sana. Halichukui muda, haichukui muda. Sasa huyu Admiral ametukumbusha kwamba watu walikuwa washajiandaa, lakini mbali na kujiandaa kote huko, bado wanalalamika kwamba hakuna mafanikio yoyote yale ambao wameweza kuyafanya ama dhidi ya Urusi. Wametumia kila aina ya mbinu za kiuchumi, mbinu za propaganda, wameunda magaidi, wametuma silaha nzito nzito, si HIMARS, si Storm Shadow, sijui Challenger, sijui Leopard, sijui Abrams. Sasa hivi wanatuma mfumo wa ulinzi wa ATACMS, bora, moja ya mfumo bora kabisa, na Uingereza na Ujerumani wanatuma mifumo, lakini bado hawafui dafu. Hivi ingekuwa Urusi ndio mataifa mengine haya, mataifa ambayo ni kama yamelaaniwa, ambayo ndani ya taifa wamegawanyika, hakuna maji, hakuna umeme, hakuna nini, ndio tungevamiwa sisi na Marekani, ama ndio ile yani Umoja wa Ulaya wangejikusanya vile kutuvamia sisi.
Siku moja
Ni siku moja kwa kweli.
wamefuta
Yaani siku moja wamefuta. Yaani siku moja.
kabisa.
Kwa hiyo sasa makamanda 13 kwenda 14 wameuawa leo huko nchini Crimea. Jana tarehe 3. Makamanda hawa ni wale makamanda ambao wamekuwa wakinolewa kwa kipindi cha miezi 7 mpaka miezi 8 dhidi ya namna ya kupata ujuzi na ujuvi ili waweze kukikomboa kisiwa ama kisiwa cha Crimea ambacho kilitwaliwa mwaka 2014 na Prigozhin, kiongozi wa kundi la Wagner. Kauli ambazo amekuwa akizizungumza, ambao alizizungumza mwenyewe nani huyu kiongozi wao, namzungumzia na Sleeping Biden na ndugu yake huyu Zelensky, Myahudi wa michongo michongo.
Wa michongo michongo.
Mwaka jana alisema wazi ya kwamba mpaka ifikapo mwaka huu mwishoni atakuwa tayari ameshakomboa kisiwa cha Crimea, ameshakomboa Crimea na atakuwa tayari amesharudisha majimbo yote manne ambayo mpaka sasa hivi yako chini ya Urusi. Aliapa mbele ya vyombo vya habari, aliapa mbele ya bunge la Marekani, mbele ya bunge la Umoja wa Ulaya, akaapa kule nchini Japan kwenye mkutano wa G7, akaapa dunia nzima kwamba mpaka mwaka huu mwishoni anakwenda kukomboa majimbo yake yote na Crimea anairudisha. Na amekuwa akifanya majaribio kila kukicha, kila kukicha, majaribio ya kushambulia Crimea, majaribio ya kuikomboa Crimea, majaribio ya hapa na pale, lakini bado hali imekuwa ni tofauti sana sana sana. Sasa kwa sababu Zelensky alipewa amri na Marekani mwaka jana kwamba atunge sheria kwamba nchi yake isiweze kuingia katika mazungumzo na Urusi hata siku moja. Na ni kweli kuna sheria imetungwa ndani ya Ukraine kwamba Zelensky ama Ukraine hairuhusiwi kuingia kwenye mazungumzo yoyote yale, vinginevyo sheria hiyo itenguliwe. Ndio maana Ukraine haipo tayari kwa ajili ya mazungumzo. So Marekani alimdanganya Zelensky ya kwamba Zelensky asiwe na wasiwasi wala Zelensky asijali, kwa sababu Marekani yupo nyuma yake, Umoja wao uko nyuma yake, NATO wako nyuma yake, na walimwahidi kwamba huenda wangemuunganisha akawa sehemu ya umoja wa kujihami wa NATO, akawa sehemu ya umoja wa Ulaya. Baada ya hapo Umoja wa Ulaya ama NATO wangeenda kumsaidia Zelensky, kwa sababu Ukraine ingekuwa ni umoja wa Ulaya ama ndani ya NATO, wangetumia article number 5. Lakini cha ajabu, mwezi wa 7 mwaka huu katika mkutano mkubwa uliofanyika Barani Ulaya, Umoja wa Ulaya alisema kwamba Zelensky bado hajakidhi vigezo vya kuunganishwa kuwa sehemu ya umoja wa NATO mpaka mwaka mmoja ama mpaka miaka miwili baadaye, ama mpaka pale baadhi ya mambo aweze kuyarekebisha. Ndipo Zelensky akasema kwamba kama ndio hivyo, kama hamwezi kuniunga kuwa mmoja wa NATO, naombeni kinga basi. Kama kinga haipo, basi naombeni nyie NATO wenyewe njoeni ndani ya Ukraine mpigane na Urusi. Yote hayo yameshindikana, ndugu yangu. Kwa hiyo maana ni kwamba kama unavyosema wewe kwamba yajayo hayafurahishi, tunakoelekea hali ni ngumu sana kama unavyosema, na ni kweli hali ni ngumu. Mimi naambia watu wajiandae kisaikolojia. Umezungumza swala la viongozi wa Afrika, nikasema kwamba nishaizungumza mimi kwamba viongozi wa Afrika wanahisi ya mambo ya Urusi na Ukraine. Na hivi ninavyoongea, jana tarehe 3 mwezi wa 10 2023, Urusi amepunguza tena uzalishaji wa mapipa 300,000 mwezi wa kwanza, na alipopunguza tu kule bei ya mafuta imepanda. Mwezi wa kwanza Urusi, Umoja wa Mataifa yanayoongoza kwa uzalishaji wa mafuta duniani yani OPEC, walikubaliana kupunguza uzalishaji wa mapipa 500,000. Ulikuwa ni mwezi wa sita. Mwezi uliopita Urusi na Saudi Arabia wamekubaliana kupunguza uzalishaji wa mafuta wa mapipa milioni 1 kwa siku. Leo ninapozungumza na wewe, Urusi amepunguza yeye mwenyewe mapipa 300,000. Wiki mbili zilizopita Urusi alisitisha usambazaji wa mafuta kwa muda usiojulikana, isipokuwa kwa mataifa kama 6 tu ndio ambao yeye anaendelea kusambaza, lakini kwingine kote amezuia. Maana ni kwamba sasa anajaribu kuangalia wanaonufaika na haya mafuta ni makampuni makubwa ya Marekani. Makampuni makubwa ya Marekani ndio wamejaa duniani kote, na Umoja wa Ulaya ndio wamejaa huko. Umeona? Kwa kagundua ya kwamba wamekuwa wananufaika sana, kwa akapunguza uzalishaji. Tunasema hivi, mtu mwenye hela na mwenye chakula. Mwenye chakula ni mtu ambaye ana nafuu zaidi. Huyo ndio mkombozi. Ukiwa na hela hautakula hela. Hela ni makaratasi.
Ndio maana Mwandagasya utuko sambamba. Unajua sababu gani? Kuna vitu vichache tu. Mimi niliwahi kusema mtu wa kwanza anatakiwa, yani mtu wa kwanza anatakiwa umtekelezee mahitaji yake muhimu. Jambo la kwanza, chakula, maji, kama vile tulivyovisema mwanzo. Kitu cha kwanza, chakula sio kitu ambacho ilitakiwa si Waafrika tukifikirie. Wewe sehemu mimi nalima, situmii mbolea, shamba moja. Si mnasema vitu ukichanganya changanya. Mimi nimeingia mwaka jana, Mungu aliniambia kalime. Nikamwambia vijana twende tukalime, zipo hela.
Ndio.
Hawajanielewa, mimi nimeenda. Napata, Mwenyezi Mungu ananijalia. Mimi situmii mbolea, yani sehemu hiyo imepatikana ufuta kutisha, yamepatikana mahindi kutisha, zimepatikana mbaazi, na sasa hivi naokota korosho. Sehemu hiyo hiyo moja, shamba hilo hilo, nafasi hiyo hiyo, sijatumia mbolea, sijatumia dawa, isipokuwa ni dua tu kwa Mwenyezi Mungu na vitu vipo. Mwandagasia, uchumi upo. Nchi yetu ingejizatiti ikaweka mazingira shirikishi, tungekuwa na chakula, tungeuza chakula, nafaka zinahitajika. Namuona ajabu, nimemuona kiongozi wetu mstaafu mheshimiwa, na nukuu alisema kwamba vijana, ajira sasa hivi ipo kwenye kilimo. Ile mambo ya kwamba kutakuwa na kazi fulani ya uhamiaji, mnatuma watu 4,000, wanahitajika watu 10, mnaingia watu 4,000. Nikashangaa leo, mbona ina maana chakula hiki au kilimo hiki kimeonekana leo tu, mbona muda mrefu tulikuwepo hatuambiwi? Na tunavyoambiwa kwenyewe bila kutuzatiti, hakuna mpango mkakati. Sisi tunajipelekea, yani Mwenyezi Mungu akituonyesha tu watu wa vijijini ndio tunafanya. Hatujui bei, hatuna usimamizi, vinajitokea tu vyenyewe, lakini kuna watu yani kiuhalisia huu ni wakati Mwandagasi, haya yote yana mwisho, lakini yanayokuja hapa mbele ni ya kutisha. Tumwombe Mwenyezi Mungu atunusuru na atujalie.
Amina, amina. Ndugu yangu, mimi nikushukuru sana.
Asante, mimi ninashukuru sana.
Endelea kulima ndugu yangu, endelea kulima.
Amina, Mwenyezi Mungu anatujalia, tunaendelea kupambana tufikie lengo, huku tunalima, tunamtumikia yeye, lakini tunamuomba atuongoe, tusimamie ukweli wake na tuishi katika ufalme wa Mwenyezi Mungu.
Waafrika kwa asili wakulima, Mungu atupe nguvu zaidi.
Maandiko yote nenda kwenye, yani Yesu anatoa mfano wa maisha. Anasema mfano, Bwana umelima mti, mzabibu utoe matunda. Yani tafsiri mifano yetu ya maisha yetu. Mbona ametutolea vilimo wa kutuambia uwe mkurugenzi, uwe bosi, uwe rais.
Lakini tunaambiwa kulima. Kwenye Qurani tukufu wamesema mimi ndio nineshusha mvua, nimewafanya ardhi kitoalishi chenu ambapo mnapanda vitu vinakula, mnapata matunda nini. Ina maana umeona tulichoambiwa hicho. Kwa nini sisi hawajatuambia hiki, wametufanyia kitu cha mwisho? Wakati hiki ndio kitu cha kwanza binadamu, kitu cha kwanza kilimo, kwa sababu atakula kupitia nini? Yaani mwanadamu ukishamchanganya mwili wake akitia vitu vya kiwandani tu, anauangamiza mwili wake mwenyewe kwa zile asidi. Mwili wa binadamu unajengwa na asili ya udongo, tumeumbwa na asili ya udongo. Udongo tunakulaje? Vitu vinavyotokana na udongo halisia, mbegu za asili za Afrika ambazo zina rutuba na udongo, tukila ndo tunajenga miili yetu sisi, tunatengeneza miili kupitia chakula asili ambacho tunakilima.
Ndio. Asante sana.
Leo wanatumia vitu, miili yetu tunatia sumu, tukiona ndio vizuri, wanatuletea vitu, wanatutoa.